Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and that.
Naam, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki cha Kanisa la Saa 11, tunawakaribisha nyie nyote katika masaa haya tunapokwenda kujifunza ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu. Ninawakaribisha nyie nyote kwa moyo wa unyenyekevu, tujifunze kwa pamoja ili tuweze kujiandaa kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe mwinjilisti Joseph ili aweze kutupatia ombi. Karibu sana.
And that thou
Basi na tuombe. Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu umetupatia nafasi hii katika masaa haya. Tunakusihi uturehemu na kutuhurumia kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Fungua mioyo yetu, fungua nafsi zetu, fungua fikra zetu na dhamiri zetu, tupate kujifunza yale ambayo ni makusudi yako. Tusaidie kujiandaa katika mambo yanayojia ulimwengu. Tusaidie tuwe miongoni mwa wale watakaoshangilia na kushuhudia ujio wa mara ya pili wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kuwa utatuacha sisi na watazamaji na wasikilizaji wetu, na tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Naam. Habari ndugu jamaa na rafiki, tunapowakaribisha katika jumbe hizi za kanisa la saa 11 na ujumbe wa malaika watatu. Leo tutakuwa tukijifunza na tutaendelea kujifunza kadiri muda utakavyozidi kwenda. Hivi vitakuwa ni vipindi ambavyo havitakuwa vinaruka kwa muda rasmi, lakini kadiri Mungu atakavyokuwa anatujalia ndipo vitakapokuwa vikiruka hewani katika channel ya kanisa la saa 11 na ujumbe wa malaika watatu TZ. Vipindi hivi vinayo malengo makuu ambayo yamefanya tuweze kufanya injili hii. Cha kwanza kabisa ni kujibu maswali ambayo tumekuwa tukikutana nayo, maswali ambayo yameonekana kuwa ni tata miongoni mwa jamii ya Wakristo. Maswali kuhusu uungu, maswali kuhusu kanisa la Wasabato, je, limesha asi na limetemwa na Kristo au bado? Maswali kama vile kuhusu mambo ya utoaji zaka, je, ni halali kutoa zaka au sio halali? Na mambo mengine kemkemu ambayo yamekuwa yakiwa ni maswali miongoni mwa jamii ya Wakristo, na mambo kuhusu hata hema takatifu. Vyote hivyo tutakuwa tukijifunza kadiri muda utakavyokuwa ukizidi kwenda na kadiri Mungu atakavyoturuhusu. Lakini leo napenda tuwe na somo ambalo litajikita katika habari za ujumbe wa kutoka mijini. Wengi hawajui sababu ya kutoka mijini, hawajui muda wa kutoka mjini, hawajui sifa za sehemu wanazotakiwa kwenda, hawajui kule wanakokwenda wanatakiwa kuishi maisha ya namna gani. Wengi hawafahamu, lakini sasa leo tunakukaribisha uwe pamoja nasi kuanzia tunapoanza kujifunza mpaka pale tunakapomaliza. Kwanza kabisa, kwa kutangulia kabisa, nipende kusoma fungu ambalo litakuwa ndilo fungu kiongozi, linatoka katika nukuu ya Ellen G. White ya Country Living, ukurasa wa 5, ni paragraph ya kwanza. Anasema, ni wachache wanaotambua umuhimu wa kuepuka kadiri inavyowezekana miungano yote isiyo rafiki kwa maisha ya kidini. Katika kuchagua mazingira yao, ni wachache wanaofanya ustawi wao wa kiroho kuwa jambo la kwanza kufikiria. Katika kuchagua mazingira yao, ni wachache wanaofanya ustawi wao wa kiroho kuwa jambo la kwanza kufikiria. Kumbe tunapokuwa tunachagua mazingira ya kuishi, tunatakiwa tuliweke jambo la ustawi wa kiroho kuwa la kwanza kufikiria. Lakini sasa ni wachache sana wanaojali jambo hilo. Wakati Kristo amekuja ulimwenguni, kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo, kulikuwa na wengine makuhani na vitu vingine. Lakini alipozaliwa watu hawakutambua kuwa yeye ndiye Kristo.
Lakini nikwambie, ukisoma katika kitabu, twende rafiki sasa hapa taratibu, tunapolianza somo letu, tutalianza kwa kujenga msingi na kisha tutamalizia mpaka mwisho. Nenda kitabu cha Danieli hapo, nenda Danieli, Luka mpaka kitabu cha Danieli, umefika?
Nimefika.
Luka mpaka Danieli 9.
Danieli 9.
Danieli 9.
Danieli sura ya 9 fungu la ngapi?
Danieli 9, nenda mpaka Danieli 9:24. Soma hapo. Anasemaje?
Kitabu ni cha Danieli sura ya 9 fungu la 24. Neno la Bwana linasema, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii, maono na unabii, na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Nasema Kutia muhuri. Asante. Na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Soma fungu la 25, anasemaje? Basi ujue.
Inasema, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu.
Asante. Kumbe tunaona kwamba katika historia ya Yerusalemu, ilipokuwa inatolewa amri ya kujenga upya Yerusalemu, yalitolewa majuma 70 kwa ajili ya taifa la Israeli, ambayo haya majuma 70 yalifikia ukomo wake mwaka 34. Lakini kulikuwa na muda ambao Nabii Danieli katika maono alikuwa amekwisha kuambiwa kwamba baada ya muda fulani tangu kuwekwa amri ya kujenga upya Yerusalemu, Masihi angefanya nini? Angezaliwa. Lakini sasa tunakuja tunapata kwamba katika historia ya Waisraeli hawakutambua wakati ambapo Masihi angezaliwa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamepuuzia mbali unabii. Sijui inaeleweka? Walipuuzia mbali unabii. Lakini ukisoma Biblia anaposema kwamba anasema kitabu cha Petro wa pili mstari wa kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza 20. Petro wa pili iko nyuma huku, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Petro wa pili sura ya kwanza 20. Waraka wa Petro wa pili, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Soma hapo.
Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 20.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Linasema Asante, ishia hapo. Hakuna unabii unaofasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Lakini pia ukiangalia mstari ule wa 19 anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Sasa niwaambie ndugu zangu na jamaa kwamba jambo hili la country living, maisha mashambani, ni jambo ambalo liko kiunabii haswa, maana ni jambo ambalo linatakiwa liende na nyakati. Jambo hili la maisha mashambani linapaswa kujifunzwa katika makanisa ya Kisabato, lakini japo sasa hivi wameliacha, maana tutaona hapo mbele ni namna gani ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato limepuuzia jumbe hizi za kuhama kutoka mijini. Maana aliagiza kabisa kwamba santarium, vituo vya shule na vitu vingine vihamishiwe mpaka mashambani, lakini kanisa la Waadventista wa Sabato likapuuzia jambo hilo, na mpaka sasa wamejenga na hata mahospitali yanayotumia yaliyoko mijini yanayotumia hata dawa za kikemikali. Tutakuja tutaona huko. Lakini sasa tumeambiwa kwamba tunalo lile neno la unabii ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza twafanya vyema.
Sasa neno la unabii lilikuwa limetoka kwa Danieli katika Danieli ile 9 tulivyoona kwamba kulikuwa na muda ambao ulikuwa umetengwa mpaka Masihi kuzaliwa, na muda huo unakuja unazungumzwa kabla hata Masihi hajafanya nini? Hajazaliwa. Basi sasa kitu gani kilifanyika? Kama Waisraeli wangekuwa wamejifunza unabii, manake wangetambua wakati ambapo Masihi angefanya nini?
Angezaliwa.
Angezaliwa. Maana walikuwa wameshapewa wakati ambao ungepita mpaka Masihi kufanya nini?
Kuzaliwa.
Lakini Waisraeli walikuwa wamepuuzia unabii, hawakusoma magombo ya Danieli, na hata wanakuja kuyasoma wakati ule ambapo mfalme wa Kirumi aliyekuwa ni mtawala wa Kirumi pale Yerusalemu, nani, Pilato na wengine wanapokuja wanawafosi kwamba mamajusi wanafika pale, anawaambia mfalme amezaliwa, ndipo anaagiza makuhani waende wakasome katika magombo. Wanapoenda kusoma katika magombo, wanaenda kusoma kama agizo la mfalme tena wa kipagani. Wanapoenda kusoma ndipo wanasema imeandikwa kwako Betlehemu, huu mdogo katika majumbe ya nini? Ya Yuda. Lakini hapo kabla walikuwa wamepuuzia nini? Unabii. Na leo hii tunapokuja katika kanisa la leo, tunapaswa kujifunza unabii ili katika huo unabii tupate mwongozo ambao utatuongoza mpaka kuelewa lini hasa tunapaswa kwenda mashambani, sababu zinazotufanya twende mashambani. Maana jambo hili ni jambo la kiunabii rafiki. Lini tunapaswa twende mashambani, sababu gani zinatufanya twende mashambani, na wapi ambapo ni mashambani. Maana wengine unakuta anatoka kwenye mjini anahamia kwenye anatoka kwenye jiji anahamia mjini. Yaani kama hivi utoke kule labda si Mwanza hii, utoke labda Makoroboi uhamie labda Igoma. Hapa anasema nimehamia wapi? Ni kijijini.
Kijijini.
Lakini kumbuka kule labda ameacha magorofa, lakini huku bado vitu ambavyo ameviacha kule huku vipo.
Vipo.
Sasa lazima tuangalie, je, sifa za kijijini ambazo tunataka tuhamie huko ni zipi na sababu gani zinazotufanya hasa tuhamie vijijini au mashambani. Sasa kabisa, kabla ya kuendelea, nitapenda tuangalie kwanza mambo hayo ambayo nimeyaorodhesha hapo kwamba sababu gani zinatufanya twende vijijini au twende mashambani. Kwanza kabisa inapaswa ijulikane kabisa kwamba kuishi mashambani sio kuishi mijini sio mpango wa Mungu kabisa. Kumbuka Mungu anapotaka kumtengeneza mwanadamu au kumuumba mwanadamu, anamuumba akiwa ameandaa mazingira. Lakini je, alikuwa mazingira ya magorofa? Jibu ni hapana.
Hapana.
Yalikuwa mazingira ya namna gani? Mazingira ya shambani. Utailima ardhi na kufanya nini? Na kuitunza. Maana yake yalikuwa ni mazingira ya mashambani. Mungu alimpatia vitu vyote Adamu ambavyo alikuwa anavihitaji kwa ajili ya nini? Ya afya. Tunazo kanuni 8 za afya. Miongoni mwa hizo kanuni ni mazoezi. Utailima ardhi na kufanya nini? Na kuitunza. Kwa kulima angefanya nini? Angejihusisha na kuchangamsha mwili. Mungu alikuwa amemwandalia hewa ya kutosha. Mungu alimpa maji safi, alimpa chakula safi, alimpa mapumziko na vitu vyote ambavyo vingehitajika. Alimpa kuamini katika Mungu, alimpa kiasi. Hivyo vyote Mungu aliviweka tayari kabla hata ya kumuumba Adamu. Hivyo anamuumba Adamu akiwa amekwisha kumwekea mazingira salama. Lakini sasa ngoja tusome nukuu hapa kutoka kwenye kitabu cha Country Living, sura ya 5 ukurasa wa 5 paragrafu ya 5, anasema ulimwenguni kote majiji yanazidi kuwa mahali pa maovu. Kwenye kila upande kuna vituko na sauti za uovu. Kila mahali ni vishawishi vya ufisadi na utafutaji. Wimbi la rushwa na uhalifu ni kuvimba mara kwa mara, vinavimba mara kwa mara. Kila siku huleta rekodi ya vurugu, wizi, mauaji, kujiua na uhalifu usioweza kubadilishwa. Nisomee kitabu cha Zaburi 77 fungu la 13. Zaburi 77:13. Zaburi iko mbele ya Ayubu. Zaburi 77 fungu la 3 iko hapo.
Zaburi 77.
Fungu la 13.
Kitabu ni cha Zaburi sura ya 77 fungu la 13.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, E Mungu, njia yako ikatika utakatifu.
Linasema, E Mungu. Ishia hapo tu. E Mungu, njia yako i katika utakatifu. Hivyo Mungu alikusudia maisha ya mwanadamu yawe ni maisha matakatifu.
Amina.
Maana hapo ndipo palipo na nini? Na njia ya Mungu. Ndiyo maana anatutaka hata sisi tuwe nini? Tuwe watakatifu.
Amina.
Hakuna sehemu ambapo sisi tumeruhusiwa kutenda dhambi. Labda wewe rafiki uniletee, na najua hauna.
Kama unayo basi hiyo ni feki. Hakuna sehemu ambapo sisi tumeruhusiwa kutenda dhambi.
Mungu anataka tuishi tukitenda mema.
Naam. Hebu nisomee kitabu kile cha nenda mpaka kitabu kile cha Yohana. Nenda kitabu cha Yohana, Yohana 5:24.
Injili ya Yohana.
5:24.
Kitabu ni cha Yohana sura ya 5 fungu la 24.
24.
Neno la Bwana linasema, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
Linasemaje? Amini amini nawaambia. Asante. Hilo ndilo lilikuwa ni kusudi la Kristo, ni kusudi la Mungu kwamba tupate uzima wa milele, lakini unapatikana kwa masharti kwamba mzishike amri zangu muwe watakatifu. Sasa ngoja nikupe historia kidogo rafiki, kabla sijaendelea pia, kwa sababu hapa nataka tuangalie makusudi au sababu inayotufanya sisi tuhamie vijijini. Kwa sababu tumeshaambiwa njia ya Mungu iko katika patakatifu, na sasa tunarudi sasa utakatifu na hatua za utakaso, hatua za utakaso wa mwanadamu. Na hapa nitapita kidogo tu. Katika matengenezo ya hekalu takatifu duniani, Mungu alikuwa amegawanya hekalu lile mara hizi mara tatu.
Mara tatu.
Sehemu ya patakatifu pa patakatifu, sehemu ya patakatifu na ua wa nje. Lakini katika zile prosesi zote ungeanza na madhabahu ya uvumba ya kuchomea ya sadaka ya kuchomea sadaka, ungefata birika, ungeingia ndani pale, ungekuta meza ya mikate ya onyesho, ungeingia ndani pale ungekuta vinara vya taa saba, ungekuta madhabahu ya dhahabu, ungeingia ndani pale ungekuta amri 10. Sasa Mungu alikuwa amekusudia kwamba mwanadamu apitie utakaso, amone Kristo, madhabahu ya ile madhabahu au ya kuchomea nanilii sadaka zile za kuteketezwa pale nje. Mwanadamu angepitia utakaso au ubatizo pale kwenye ubatizo birika la maji. Mwanadamu angepata neno la Mungu, meza ya mikate ya onyesho. Mwanadamu angekuwa nuru kwa wengine ambao wako katika giza au walioko kifoni, sasa na Efeso 2:1, wale walio kama kinara cha taa kilivyo. Kisha mwanadamu angekuwa na maombi yanayofika kwa Kristo moja kwa moja. Pale tunapata madhabahu ya uvumba. Unapoingia ndani unakuta amri 10, kwamba mwanadamu sasa angezishika amri 10 angepata neema katika kiti cha rehema pale juu, kwamba amri 10 ingekuwa ni kilele kabisa, mwanadamu amekamilika, utakaso umefanyika.
Amina.
Sasa katika historia hiyo Mungu alikusudia kwamba mwanadamu awe ni mtakatifu kabisa bila dhambi. Sasa ili awe ni mtakatifu, Mungu amekuwa akitoa maagizo kwa ajili ya mahali pa kukaa kwa ajili ya mwanadamu. Kumbuka kwa habari za Ibrahimu. Kwa nini Ibrahimu hakumwacha kipindi anaitwa Abraham akae katika nyumba ya babake Tera? Kwa sababu mazingira yale yaliyokuwemo yalikuwa ni mazingira ya ibada ya sanamu. Hivyo alimuhitajika kwamba amtoe katika nyumba ya ibada ya sanamu, ampeleke mahali ambapo Ibrahimu au Abraham angeweza kufanya ibada ya kweli kwa Mungu. Waisraeli nao tunawaona walipokuwa Misri, wangeweza kufanya ibada yao kule Misri, lakini Mungu hakukusudia na wala halikuwa lengo la Waisraeli wakae kule Misri. Aliwatoa Misri ili waende nje ya Misri wakafanye ibada ya kweli ya Mungu. Na bado walipotoka, Mungu alikuwa akisafisha yale mataifa yaliyokuwa kule Kanani, Wahivi, Wahiti na Wayebusi na wengine. Alikuwa akisafisha ili wasichangamane hawa Waisraeli na ibada za sanamu. Hilo lilikuwa ni lengo la Kristo, lengo la Mungu katika safari ya wana wa Israeli. Hata anawaambia wana wa Israeli kwamba mtakuwa watakatifu kwangu. Hiyo unaipata katika Kutoka, nafikiri Kutoka 21 hivi mistari ya mwishoni au 22 mistari ya mwishoni, kwamba mtakuwa watakatifu kwangu. Kwa hiyo alikusudia kwamba taifa la Israeli liwe takatifu. Sasa katika habari za utakatifu sasa tuje sasa, kwa sababu tunapozungumzia country living, maisha mashambani, tunazungumzia hasa mambo kwanza, mwili huu kuutenga kutoka katika sehemu zenye majaribu au sehemu zinazoweza kutuvuruga. Na hapa leo nitapenda tuanze sasa na mambo. Sababu ya kwanza inayotufanya tutoke katika miji ni kwa ajili ya kutunza amri za kiafya au kutunza kanuni za afya. Maana tunaanza mwili na kisha tunafuata roho.
Roho.
Soma kitabu cha Waebrania. Soma kitabu cha Waebrania 9:13. Waebrania 9:13.
Kitabu ni cha Waebrania,
9:13.
kitabu ni cha Waebrania 9 fungu lile la 13. Neno la Bwana linasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo?
Linasema kwa maana Ishia tu hapo. Fungu hili la 13 ambalo mimi nalihitaji sasa ndilo ambalo ni bezi yetu, linasema kwamba kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha nini? Mwili. Maana yake mwili nao ambao huu tunaubeba unahitaji kusafishwa. Ndiyo maana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19 anasema, hebu fika hapo. Wakorinto iko baada ya Warumi. Wakorinto wa kwanza,
Wakorinto wa kwanza,
Korinto wa kwanza 6:19.
Wakorinto wa kwanza 6:19.
Soma hiyo.
Wakorinto wa kwanza 6:10.
Na 9 anasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Linasema
au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
au hamjui? Ishia. Wala ninyi si mali yenu wenyewe. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la nani?
La Roho Mtakatifu
La Roho Mtakatifu, na wala si mali yenu wenyewe.
wenyewe.
Kwa hiyo miili yetu hii ilikusudiwa ya kwamba sisi tuwe hekalu la nani?
La Roho Mtakatifu
La Roho Mtakatifu. Hiyo unaipata pia katika Wakorinto wa kwanza 3:16 anaposema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mstari wa 17 naupenda sana wa kifungu hiki. 3:17 anasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, yani ukiharibu mwili, mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwamba tukiharibu mwili, Mungu naye atafanya nini?
atatuharibu.
Atatuharibu. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuepuke vitu vyote vinavyoweza kuharibu mwili.
Amina. Mwili wetu.
Sasa vitu gani vinavyoweza kuharibu mwili? Cha kwanza kabisa kinachoharibu mwili ni uvunjaji wa kanuni za afya.
Amina.
Ukivunja kanuni ya afya hiyo moja, unapelekea kuharibu mwili.
Mwili.
Sasa sababu miongoni mwazo zinazotufanya tutoke mijini, nimekwambia ni kwa ajili ya kutunza utakatifu wa miili yetu. Yaani hekalu lili ambalo ni miili yetu iwe mitakatifu, twende nje tukaitunze.
Amina.
Karibu katika kitabu kile cha ni nukuu ya roho ya unabii hii. Nukuu ya roho ya unabii inatoka kwenye nukuu ya roho ya unabii inatoka kwenye kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 127 ya mwaka 1905. Anasema, hewa safi, nuru ya jua, kuwa na kiasi, kupumzika, mazoezi, chakula kinachofaa, matumizi ya maji, kutumia nguvu za Mungu au kutegemea nguvu za Mungu. Hizi ndizo tiba za kweli. Hivyo kanuni za afya tulizo nazo ziko 8, na leo tutaangalia kadiri Mungu atakavyotuwezesha, tutakapofikia ndipo tutakapoishia. Hewa safi, nuru ya jua, kuwa na kiasi, kupumzika, mazoezi, chakula kinachofaa, matumizi ya maji, kutumia nguvu za Mungu. Hizi ndizo tiba za kweli. Na kama ukivunja kanuni hiyo moja, inapelekea magonjwa, inapelekea kuharibu mwili, unapelekea kuchafua hekalu la Roho.
Mtakatifu
Na amesema mkiliharibu, yani ukitumia vibaya, ukivunja kanuni hizi ukapata kuharibu mwili wako, Mungu naye amesema atafanya nini?
atakuharibu.
Asante. Sasa hebu tuangalie maisha ya mjini namna gani yanavyopelekea kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu, na kwa hiyo inakuwa ni dhambi, na kwa hiyo Mungu naye anakuharibu. Maana kinachomfanya Mungu amharibu mtu basi hiyo ni nini? Ni dhambi. Maana Mungu, utukufu wa Mungu haupatani na nini? Na dhambi. Dhambi huchoma ndani, huchoma mbele ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Hivyo kama hili jambo la kuharibu mwili linaweza likamfanya Mungu na linamfanya kweli aharibu huyu mtu, basi jambo hili ni dhambi. Jambo hili ni nini?
Ni dhambi.
Dhambi. Kwanza kabisa tuanze kwa habari ya chakula kinachofaa. Hiyo ni kanuni ya nini? Ya afya. Habari za chakula kinachofaa. Habari ya chakula kinachofaa.
Kwa habari ya chakula kinachofaa, Ellen White anasema hivi, anasema katika nukuu hapa, acha nifikie hapa haraka haraka, acha nifikie haraka haraka hapa. Tunaambiwa kwa habari ya chakula kinachofaa, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Soma Mwanzo 1:29 hapo.
Kitabu ni cha Mwanzo.
1:29.
Kitabu ni cha Mwanzo 1:29.
Ya, soma Mwanzo 1:29 hapo.
Neno la Bwana linasema.
Neno la Bwana linasema.
Neno la Bwana linasema. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake, kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Asante. Hicho ndicho chakula ambacho Mungu alikitoa. Lakini kwa leo naomba rafiki, kwa sababu naona umeme sasa unaanza kusumbua, tutakuja tuendelee kwa kipengele hiki, kipindi hiki ambapo tutaanza kwenye sasa kuchambua hizi kanuni ambazo za afya tunazivunjaje tukiwa mijini na tunawezaje kuzitunza tukiwa mashambani. Mungu akubariki kwa kipengele hiki cha utangulizi. Karibu kwa ajili ya kujifunza sasa sababu atutoe na nukuu ambazo zinazungumzia swala hili. Umeme naona unaanza kutusumbua hapa, maana umeme unakatika katika. Basi kwa ajili ya mwendelezo, karibu kwa kipindi kingine kitakachoendelea, kipengele B. Karibu na Mungu akubariki kwa hiki ambacho tumejifunza leo. Basi tupige magoti tupate ombi na tupate kufunga. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema sana kwetu. Tunaomba tuhurumie na kutusamehe pale ambapo tumeenda vibaya na kunena kinyume na mapenzi yako. Tunaomba tusaidie katika kujifunza kwetu, utupe nuru zitakazotuelekeza hata katika utakatifu ambao hakuna mtu atakaye kuona wala atakayeingia mbinguni bila huo. Tunakushukuru kwa kuwa utatutendea mengi, japo tumeomba machache, na yote tumeomba kupitia jina takatifu, jina Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and that thou bidst me come to thee, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am, though tossed about with many a conflict, many a doubt, fightings and fears.